Lelo niho bazalete mutwale sibitale maana yababaye ukuguru.
Baada ya kumuuliza huyu mama, alikuwa na wajibu kwamba mimi sijui kilichoniua na wala sijui kinachoendelea. Basi kaonekana kwamba wakasema, sasa wewe zaidi imekuwa ni nini? Alisema kwamba mimi nilikuwa nimelala usiku, nikaona watu wanavunja mlango na kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, wakavunja mlango na kuanza kunipiga. Basi walipompiga, basi ndipo walipompiga Kazirai pale kitandani, na mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimelala kwenye msiba. Basi ndo wakaja kuniambia na kuja hapo nikakuta mama yuko hoi na ameshazimia kabisa. Ndipo tukaomba msaada kwa uongozi wa serikali, tukaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, tukaenda kwa kitongoji, tukaenda kwa mtendaji, ndipo tulipompeleka pale. Tulipompeleka pale, basi ilionekana pale kituo cha afya cha Janda msaada haukutosha. Wakasema kwamba sisi hatuwezi hapa, kwa inatakiwa muende Kabanga.
Mimi tukio hili nilikuwa nimelala ndani na mwenzangu amelala kwenye msiba. Ndiyo maana tukio hivi nikaona matochi yanamulika nyumba yote, wamezunguka. Nikalia sauti moja nikasema, Mungu wangu tumeingiliwa. Mtoto aliyekuwa tuko naye, mtoto mdogo akaamuka. Kupiga mlango hivi umeshafungwa. Nikasema hapa nitafanya nini sasa na watoto wangu hawa wachanga? Nikatulia umo umo, nikatulia, nikatulia, wenyewe wako wanabomoa, matochi yako yanawaka nje. Nikasema hapa nitafanya nini? Nikamlilia Mungu wangu wa mbinguni. Basi nilipomlilia Mungu wangu wa mbinguni nikatulia hapo hapo. Nikasikia niko natetemeka, mtoto yuko anatetemeka. Nikasema sasa hapa tafanya nini? Mtoto wangu akasema ngoja tuende kwenye dari tukatoke. Nikasema tulia humu humu. Sasa tutaenda wapi na wenyewe wako nje? Hivyo hivyo wakapiga, baadaye wakachoka. Walipochoka ndipo tukatulia humo humo. Akaja mama mdogo akasema, wanangu mmepona? Tukasema tumepona. Akasema sasa mbona kuna tetemeka? Nikasema jamani ni oga, blanketi imejaa damu. Nikasema sasa hapa tutafanya nini? Wakasema sasa mume wako kamchukue. Basi tukaenda na mama mdogo amenishikilia, tukaenda pale kwenye msiba, tukamuita, akatupatia maswali pale kwenye msiba tukayajibu.
Jina naitwa Samson Samueli Nyurahe. 11:30 baada ya kuja kuamshwa na mwenyekiti wa kitongoji na ndugu wa hawa waliopata wahanga mwanae kwamba ulinzi usalama hautoshi. Kwa hiyo nilichukua hatua kukimbia kufika kwenye tukio, na baada ya kufika kwenye tukio nikakuta ulinzi amani haitoshi. Nikampigia mtendaji wa kijiji kwamba nakuomba mara moja eneo letu amani haitoshi. Baada ya kuwa mtendaji amefika, tulijaribu kumhoji mhanga wa familia kwamba je, kuna watu huenda unawatambua katika tukio hili? Akasema hapana, sikubahatika kuwatambua, lakini nina mtu ambaye ninamhisi. Kawataja kwa majina yao. Kwa hiyo kama serikali ya kijiji tuchukua hatua wale waliohisiwa kuwaweka mbaroni na kutoa taarifa polisi. Wakatoa maelekezo kwamba hao wapelekwe kituo cha polisi, na baada ya hapo afisa upelelezi wa tarafa ya Manyovu mnamo kama saa 4 alifika hapa, na baada ya kuwa amefika hapa aliangalia tukio na kujaribu kuhoji. Ulinzi shirikishi upo, isipokuwa vitendo hujirudia mara kwa mara, wananchi hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo unapochukua hatua kama serikali kufika kwenye tukio huwa inaleta shida, mulengwa hatambui ni wakina nani ambao wamemvamia. Baadaye inaonekana kwamba hata waliovamiwa wamehisiwa. Wanapopelekwa polisi, mwisho wa siku hurudi tena kijijini, kwa sababu kwa vigezo kwamba sheria haikukizi vigezo kwamba ushahidi wa kutosheleza. Kwa hiyo kusema ule uhalisia, amani haitoshi maeneo yetu, kata hii ya Bukuba amani haitoshi kwa sababu mambo haya hujirudia rudia. Lakini mikakati ambayo kama serikali tumechukua ni kuimarisha ulinzi na kuomba wilaya ya Buhigwe kuangalia kijiji hiki, maana hata kiongozi anakosa amani ambapo unaowaongoza matukio yanafanyaje, yanatukia, unakuwa kwenye mazingira hatarishi.
Ukiwa mwenyekiti unaongoza sehemu ambayo ina matukio kama haya, huwezi ukawa na amani, maana ipo siku utakuta sasa mambo hayazungumziki. Kwa hiyo tutakuwa tunajihami huku na huku zaidi, lakini tunaomba serikali ya Tanzania kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Buhigwe kuitazama hili kwa mapana. Kama kuna uwezekano, huwa wanasema kuna mbwa anayenusa, hawa nao waje, huenda ikawa ni njia moja ya kutatua matatizo haya.